Naam, karibu mpendwa mtazamaji wa HMG Africa. Karibu tuendeleze mada yetu kuhusu Namtafuta Mungu katika sehemu ya pili. Katika sehemu ya kwanza ama sehemu iliyopita tuliishia sehemu inayosema hivi. Lakini pia masalia ambayo tunakutana nayo kwenye mabuku rejea, majarida, makala na vyombo vingine vya habari ambayo yanaonyesha kuwa uhai umetokea kwa nasibu na viumbe wamekuwa wakibadilika hatua kwa hatua, si masalia ya kweli bali ya kutengeneza na kughushi. Sasa basi, karibu kwa mwendelezo katika mada hii isemayo Namtafuta Mungu katika sehemu ya pili. Awali ya yote waweza kuungana nasi katika WhatsApp katika grupu la HMG Africa, vile vile grupu la Back to Africa Movement. Kwenye masalia hayo kutoka kwenye kona mbalimbali za dunia na yaliyokusanywa kwa muda mrefu yameendelea kuthibitisha kuwa samaki tunayemwona leo ndiye samaki aliyekuwepo mamilioni ya miaka kabla. Wadudu ambao tunawaona leo ndio wadudu wa mamilioni ya miaka kabla. Hali kadhalika kwa ndege, reptilia na wewe mwenyewe, hakuna aliyebadilika kutoka umbile la kiumbe fulani na kuelekea kwenye umbile lingine lililo bora zaidi, bali vyote vimekuwa na maumbile yake kamili tangu enzi na enzi. Kiumbe hai kinapokufa, tishu laini ambazo zinapatikana kwenye misuli ya kiumbe hicho na viungo vingine havichukui muda kuanza kuoza. Katika mazingira baridi kali au sehemu ambazo barafu inapatikana ikiwa imegandana, tishu hizo zinakuwa haziozi, hivyo kiumbe hupatikana akiwa mkamilifu. Sehemu zilizo ngumu kwa kiumbe husika ndizo zinazostahimili muda mrefu sana na kuweza kutengeneza masalia yake. Kwenye mimea mara nyingi huwa ni sehemu ngumu ya mmea kama vile shina lake na hata wakati mwingine majani yake, kutegemeana na mazingira ya eneo husika. Darwin anasema kuwa uwezo wa sokwe kuweza kuigiza tabia za binadamu inatosha kabisa kusema kuwa sokwe ameweza kubadilika na kufikia binadamu wa leo. Sokwe anapofundishwa kufanya vitu mbalimbali vinavyofanywa na binadamu, huvifanya vizuri vitu hivyo. Anaweza kufundishwa kutofautisha rangi na maumbo ya vitu mbalimbali. Lakini dai hili ni duni mno kulinasibisha na kulifanya ndiyo moja ya misingi ya dai la kubadilika kwa viumbe hasa sokwe kutoka hatua hiyo na kuwa binadamu, kwa sababu kuna viumbe wengine wengi ambao wana utambuzi na ufanisi mkubwa katika vitu mbalimbali wanavyoweza kufundishwa kama vile mbwa, paka, farasi, ndege na wengineo wengi. Lakini kwa nini kubadilika na kuwa binadamu kiumbe aliye huru kutokea kwa sokwe peke yake na sio hao viumbe wengine? Au kwa nini evolution imruhusu sokwe na manyani kuwa binadamu na iwazuie hao wengine? Masalani, ndege aina ya kasuku anapofundishwa anaweza kutofautisha kati ya umbo la duara na mraba, rangi nyekundu na bluu, na anaweza kupanga vitu katika uwiano ulio sawa sawa. Lakini zaidi, kasuku anaweza kuongea kwa kuigiza sauti ya binadamu, kitu ambacho sokwe hawezi kufanya. Kutokana na nadharia ya kibususa, hapana shaka kasuku alikuwa na nafasi kubwa kabisa ya kuwa binadamu kuliko sokwe. Lakini Darwin mwenyewe kashamchagua sokwe wake kwamba ndiye aliyebadilika kuwa binadamu. Wanakaa kwenye mameza makubwa ya duara huku wakiwa wamevaa miwani yao, wanataja mabuku makubwa ya rejea, wanataja maneno ya Kilatini kwa kujua au bila kujua, na kukuambia sokwe amevuka daraja na kuwa binadamu. Lakini nyani alikuwa bado yuko na ataendelea kuwa nyani, na hivyo ndivyo ilivyo kwa viumbe wengine wote. Huu ni ukweli wa msingi kabisa ambao tafiti zinazofuata sharia ya sayansi ya utafiti zinavyotuelezea. Hivyo ndivyo tunavyoona kwenye maisha yetu ya kila siku, na hivyo ndivyo ile sauti ya ndani kabisa inavyosema kwamba nyuma yetu yupo ambaye ameyafanya haya na wala hajatokea kibususa kama Freemason nyuma ya ajenda zao wanavyotuelezea. Inakadiriwa kupatikana kuwepo kwa aina takribani 6,000 za sokwe kote duniani katika zama zote za historia, na wengi kati ya aina hizo za sokwe wamekwisha futika katika uso wa dunia. Leo hii kuna aina 120 tu za sokwe waliobakia. Rasilimali kubwa ya wana evolution ipo kwenye aina hizo 6,000 za sokwe waliopata kuishi kwenye mgongo wa ardhi. Wanatengeneza mazingira ya binadamu ambayo wanadai binadamu alipitia mpaka kufikia binadamu kamili kwa kupanga mafuvu wa sokwe waliotoweka pamoja na binadamu na kisha kuwatolea maelezo yao ya kibususa. Kwa njia hii hata msomi aliyeshikwa akili anaingia line. Lakini hata hivyo, wakati umefika wa kuchora mstari mwekundu kwenye mbinu hizo. Wapo watafiti huru na wasomi Ambao maslahi ya umma yanakuja kwanza, na tafiti hizi zinatuthibitisha kuwa yote hayo yanayofanywa na wana evolution si kingine bali ni kughushi kukubwa mno. Ikiwa nadharia yao ni ya kweli kabisa, kwa nini basi wanaghushi masalia, maelezo na hata mazingira? Lakini zaidi ya mpaka hapo, hongo za aina kwa aina zinatolewa ili makosa msingi kwenye nadharia hiyo yafumbiwe macho. Kwa nini? Piltdown Man, masalia haya yanasemwa yaligunduliwa mwaka wa 1912 na Charles Dawson. Wakasema masalia haya yana muda wa miaka takribani 500,000, nayo yalichukuliwa kama ushahidi tosha wa maendeleo katika mabadiliko ya kutoka kwenye sokwe kuwa binadamu. Lakini miaka 40 baadaye na baada ya masalia hayo kupatikana, wanasayansi wakaamua kuyachunguza tena na wakakuta kuna ughushi wa hali ya juu mno. Fuvu la Piltdown Man liligundulika kuwa ni fuvu la binadamu hasa aliyeishi miaka 500 iliyopita. Mfupa wa taya la chini ni taya la sokwe aliyekufa karibu. Meno yake yalibadilishwa na kuongezewa ili yaweze kufanana na binadamu. Kisha mifupa yote ikapakwa potassium dichromate ili iweze kuwa na muonekano wa kale. Mwaka wa 1922, Henry Fairfield Osborn, mkurugenzi wa American Museum of Natural History, alitangaza kuwa amefanikiwa kupata jino la gego la zama za Pliocene. Jino hilo lilikuwa na sifa za sokwe na binadamu, likasemwa kuwa linatokana na Nebraska Man, eneo ambalo jino hilo liligunduliwa. Kwa kutumia jino hilo moja, mifupa Nebraska Man ilipatikana na mtu kamili akatengenezwa, na hata familia nzima Nebraska Man ikapatikana. Lakini mwaka wa 1922 mifupa mingine inayohusiana na jino hilo ilipatikana, na ushahidi huo mpya ukathibitisha kuwa jino hilo la gego sio la sokwe wala binadamu, bali ni la nguruwe pori anayepatikana Marekani anayefahamika kama Protoscinops. Mwaka wa 1932 kiroja kingine kilipatikana India. Masalia kile kilichoitwa Ramapithecus yaligundulika. Masalia haya yalidai kuthibitisha ule mstari ambao sokwe alibadilika na kuwa binadamu, tukio ambalo wana evolution wanadai kutokea miaka milioni 14 iliyopita. Masalia haya ya Ramapithecus yalitumika kwa miaka 50 kama ushahidi wa msingi kabisa kuthibitisha nukta hiyo ya mabadiliko kutoka sokwe kwenda binadamu. Lakini tafiti zilipokuja kuchukua nafasi yake, tafiti ya kweli ilibainika kuwa meno ya Ramapithecus yanazo sifa zile zile walizonazo sokwe. Mwaka wa 1982 Aprili, jarida la Science lilikuwa na makala Human Loss and Early Ancestor lilitangaza kuwa Ramapithecus ni sokwe aina orangutan ambao wameshafutika kabisa katika uso wa dunia. Tunaweza kwenda zaidi na zaidi katika kuonesha mapungufu kwenye masalia ya Darwin na evolution yake. Hata hivyo, kuna kazi mbalimbali ambazo zimefanywa kwenye somo hili. Kama ulivyokwisha kuona, hakuna utafiti wa kisayansi ila ule wa kughushi unaothibitisha juu ya nadharia hii ya evolution na hadithi za Darwin. Wapo wanasayansi ambao wanaamini nadharia hii aidha kibusuza au wanayo ajenda tofauti na nadharia hiyo, na haswa tunakuwa na shaka kama kweli ni kibusuza, hasa pale wanapoamua kughushi tafiti zao ili kuwapotosha walimwengu. Swali la msingi ni kwa nini basi wanaghushi? Wakati Darwin alipoamua kuivalisha nadharia yake nguo au kuelezea mazingira yaliyopelekea kupatikana kwa evolution, Darwin alikuja na survive for the fittest, yaani aliyekuwa na nguvu ndiye aliyeishi, aliyeweza kuhimili misukosuko mbalimbali ndiye aliyeweza kubadilika kutokana na mazingira hayo na kuhama kutoka kiumbe kimoja kwenda kingine. Hivyo maendeleo ya viumbe hao yalitegemeana na uwezo wa kiumbe husika kupambana na mazingira yake. Mwenye nguvu ndiye aliyeshinda, mdhaifu alifutika kabisa. Hivi ndivyo Darwin aliyebeba nadharia yake. Darwin anadai kuwa mpambano huo wa kuishi haupo tu kwenye mazingira, bali ndani kabisa kwenye moyo wa viumbe wote. Survival for the fittest ni moyo wa shughuli za viumbe wote, ni dira na mwelekeo kwa viumbe hao, ndiyo kitu pekee kilichochochea maendeleo kwa viumbe hao zama hadi zama. Darwin katika kitabu chake anaelezea kwamba fight for survival si kwamba inapatikana kwa hayawani tu, lakini pia kwa makundi ya rangi mbalimbali ya binadamu. Hivyo watu wa rangi fulani ni bora juu ya watu wa rangi nyingine kutokana na uwezo wao wa kuhimili mpambano wa fight for survival. Darwin akasema kuwa watu wa rangi nyeupe, yani wazungu, ndio kundi ambalo linaonekana kuwa na uwezo mkubwa wa kupambana kushinda kwenye fight for survival, wakati watu kutoka bara la Afrika na Asia wakiwa wameachwa nyuma katika mpambano huo, na hivyo kuashiria kuwa muda si muda watu weusi na watu wa Asia watafutika kabisa kutokana na kushindwa kwao, na watu weupe hasa kutoka bara la Ulaya ndio watakaobakia au kusurvive. Basi usikose mwendelezo wa makala hii ya Namtafuta Mungu katika sehemu ya tatu ndani ya HMG Africa.